Katika kaunti ya Kilifi.
Na mtazamaji, hayo yakijiri, familia moja kutoka kaunti ya Meru sasa inahofia kwamba huenda mwanao pamoja na wanao wawili wakawa wameangamia Shakahola, kwani walitoweka msimu wa Pasaka walipoelekea maeneo ya Shakahola na sasa hawajulikani walipo. Tumpate mwanahabari wetu Lois Wangoi na taarifa hiyo.
Wangu alipotea na watoto mbili kwa kanisa ya Mackenzie.
Doris Kendi alijiunga na dhehebu la mhubiri mshukiwa Paul Mackenzie kabla ya mumewe kujiunga naye na baadaye wawili hao kuandamana na watoto wao wawili.
Walikaa na Mackenzie 2021, 2020, 2021 akaenda kuhubiri, akahubiri mwaka mzima, akaenda 2022 Mackenzie akamwambia aende aitayarishe wataenda mbinguni.
Mwanawe Doris Kendi ambaye sasa ni mwanafunzi wa chuo kikuu kwa mafunzo ya udaktari anasimulia safari ya wazazi wake kuelekea Shakahola.
Mzee ndo aliona kwanza, Frederick Kirimi akaiona kwa TV, akamwambia kuja uone kwa TV kuna mhubiri anahubiri vitu zenye me I can relate, tunaweza ongea, like anahubiri mahubiri yenye mi naelewa.
Mwaka huo huo mhubiri Mackenzie aliandaa mkutano wa kidini kaunti ya Meru, na mtoto huyo anasema wazazi wake walimshurutisha yeye na ndugu zake kuhudhuria, na hapo alishuhudia itikadi kali za Mackenzie.
I remember that day actually niliattend siku ya kwanza na hapo ndo ilianza kuweka red flags. Hadi census hatukufanyiwa. Mackenzie told them census, huduma namba, hiyo kuregister watoto Nemesis shule, yote ni makosa. Census, I remember tulilala kwa kichaka for 3 days. Me and my mom, I was there. Tulilala kwa kichaka na tuko na mtoto wa like 4 years. Then who knows kwa kichaka nini inaweza tokea na bado kuna baridi, tuko na mtoto.
Mtoto huyu anatueleza kwamba wakati mmoja alijipata kuchanganyikiwa na mafunzo ya Mackenzie kiasi kwamba aliacha shule wiki 2 kabla ya mtihani wa KCSE.
Kwa hiyo kanisa ulikuwa unasikia kuna pull, there's something telling you come back, tunakuhitaji kesho. Na tukaenda, me I think nilienda for 3 days and that was enough to tell me, Sheila, don't go to school. And I quit school for 2 weeks. Kaga Girls.
Kwa bahati nzuri, mwalimu wake mkuu alimfuata nyumbani kwani alikuwa wembe darasani. Baada ya KCSE alizoa alama ya A.
Kaingia shule, principal akanitikia, nikafanya exams. With good luck mi nikapata A minus 78 points nikapita. My mom was like, mi na mom nataka kwenda campus, nimeitwa kufanya medicine Jomo Kenyatta. So tunaweza fanya kitu like nione venye tutaanzia hii mambo ya campus sasa juu nishamaliza high school. Kaniambia ye mambo ya Babylon hii inahusu masomo, ye aliachana nayo kitambo, na kama nafikiria mimi I'll be the reason yenye anaweza rudi kufanya dhambi tena kuingia Babylon, ako na watoto wengine wenye anaweza lea.
Sasa familia hii inasema ina kila sababu ya kushuku binti yao pamoja na wanawe wawili huenda walifariki Shakahola, kwani hawampati kwa simu na kwamba walimtambua mumewe binti wao kama mmoja wa washukiwa waliofikishwa mahakamani pamoja na mhubiri mshukiwa Paul Mackenzie. Lois Wangoi, NTV.